Okay, basi sawa bwana, sisi tumefurahi bwana, tumepiga story na Mainda mbili tatu na I think zingine zipo, tutajaribu kuzipandisha pandisha, ila tumejifunza. Hiyo ni experience ya kujifunza vitu fulani. Kuna wale wadada wanasemaga, oh, nataka kuwa kama Mainda. Haya, ni upambane tu. Mainda msimseme. Sawa, kwenye ile sini aliyokuwa anakatika kiuno kilikuwa kigumu, lakini Sasa hivi bwana kimeshabadilika bwana.
Nimeshakwambia tayari ni kigumu hivyo hivyo. Ah, kigumu.
Kwa nini kigumu? Yaani kwa nini hapa nataka nijue hapo kwa nini?
Ndio hivyo sasa, ndio kigumu. Wewe usiulize kwa nini ndio kigumu, ndio kigumu.
Kwa pale bwana ulikuwa unamtega yani.
Ah, mimi si
Eh?
yaani, binadamu nyinyi mna visa.
Bwana alikuwa anamtega Kanumba bwana, alikuwa anamtega, alikatika sana.
Ah, hebu acha kumsahau kaka wa watu bwana.
Bwana ya, yule ni legend, lazima tuseme mazuri yake, si ndio?
Eh,
Alikuwa anamtega kumbe.
Alikuwa anamtega pale Kanumba bwana, anamtega
Hawa
alafu uno gumu.
anakatika. Alafu kiuno kigumu. Sasa Kanumba akawa anajiuliza huu vipi?
Jota.
Mbona kama kiuno chake sikielewi?
Lakini
Alafu Mainda anakwambia yuko hapa, anamuuliza vipi? Ah, iko sawa. Iko sawa. Kwa hiyo bwana, mambo bwana hubadilika bwana. Na kuna sini pale Johari ametoka zake anakuja kukufuata pale. Bwana acha kutembea na bwana wangu. Hivi pale ulikuwa unajikuta nani? Kwa sababu ulikuwa getini pale nakwambia ukatoka. Kwanza ukamshusha.
Nikajikuta mimi sasa, unafuataje kwenye himaya yangu? Nilijikuta mimi yani.
Ndo kamshusha kampandisha sini.
Eh, yani mpaka kikosekanika kijola tu.
Pale ingekuwa kijole ingekuwa noma.
Ehe.
Wewe usiniambie.
Eh, si ningekuwa nimekamilika.
Ah. Lakini yote na wote ulimkosa bwana. Ansus ulimkosaga wewe?
Lakini si unaona alivyokuwa ananililia?
Baadaye alafu kweli hivi kwa nini alikuja kukulilia pale? Hebu tukumbushe kidogo. Kwa nini eti kuna ile alirudi alijirudi.
Ndio.
Hivi ilikuwaje pale? Tukumbushe kidogo.
Mimi sielewi.
Ah bwana tukumbushe bwana Mainda.
Au bwana mimi hamna.
Mainda tukumbushe mama.
Mbona mimi sikumbuki.
Mbona tufanyie hivyo bwana? Ah, nataka ukumbuke. Hivi kwa nini Kanumba alirudi pale? Unajua alirudi kitu alikuja kumtaka huyo.
Mimi si ndio.
Eh?
aligundua kwamba alikuwa anamtega kwa sasa
Kwa sababu alivumilia mambo mengi, kiuno kilikuwa kigumu.
Wewe casting manager wewe.
Lakini alivumilia mambo mengi. Alafu alirudi, unajua hadi alilia. Alafu huyu aligoma yani.
Hamna bwana.
Ilikuwa tukumbushe kidogo mama.
Mwenye hata sielewi bwana.
Tukumbushe hivi ilikuwaje akarudi?
Ngoja nitatafuta, ngoja nitarudi wakati mwingine, ngoja nitamtafuta director afu anikumbushe. Alafu nitarudi.
Ah bwana Mainda bwana ungetukumbusha bwana.
Bwana, hebu tuongelee mambo ya sasa hivi bwana. Sasa hivi kule mnang'ang'ania kiuno kigumu, kiuno kigumu.
Okay.
Sasa hivi kimekuwa kilaini kila mtu.
Sasa hivi kimekuwa kilaini, mimi si nimeona mambo yabadilika.
Ah, hamna bwana.
Kipindi kile bwana anamkatikia brother, kiuno kule kilikuwa kigumu. Lakini Mainda akasema kwa nini asijiboreshe? Mambo yakabadilika, sasa hivi ni kilaini.
Ila mimi nafikiri labda director ndo alitaka vile.
Bwana kile kiuno na alitaka vile kiliendana, director akasema tunataka kiuno kigumu cha nani?
Eh,
Mainda. Watu wakanyoosha mikono. Kwanza alikuwa amevaa visketi fulani vile vya kipindi hicho, ulikuwa ukivaa vile visketi eh.
Vyeupe yani kama
Sasa na Mainda alivyokuwa mfupi nakwambia anakupigia hivi.
Mungu anawaona.
Hamna bwana, sema ulitisha sana.
Nyinyi wanafiki sana.
Alafu alikuwa na vile machozi fulani vile, si unajua? Alikuwa na vile machozi vyake vile utasikia Hansi. Mimi. Anyway. Nakwambia Hansi haelewi yeye. Shwa shwa. Hivi kwa nini alirudi pale? Yaani unajua Hansi alikuja kujua kwamba huyu alikuwa anampenda sana. Lakini huyu si hivi ulikuja kuwa na mchumba mwingine?
Hamna.
Oh.
Ansi alirudi kwangu baada ya kuona kule kwa mwanamke wake wa mwanzo alimkuta na mwanaume mwingine.
Eh. Mwingine akarudi kwa huyu, yes. Ila alivyokuja kwako na ulimkataa pia.
Sasa mimi alivyorudi kwangu tena na mimi ndo nikamkataa. Kwa hiyo akawa yuko dilema, haelewi aende wapi.
Da kweli bwana. Da ulicheza ukamkataa mwanetu. Nakwambia pale alivimba, lakini sema nilipenda ile scene ile anakuja ilikuwa Hansi, yani una ile shauku hata kama unamtupa ila hujamtupa ile anamtupa ile kiupendo.
Si nilikuwa bado nilikuwa nampenda, lakini sasa kwa sababu mimi nilimhangaikia sana afu akaniona.
Mainda bwana alikuwa na vimacho fulani vile yani akikucheki cheki hivi kama unajaa hivi.
Kwa hiyo sasa hivi amebadilika hayo macho.
Sasa hivi nayaona, kiukweli nayaona sana.
Na jamani, achana na huyu.
Okay.
Anaongea vitu vingi sana.
Ila huko ni
Sasa hivi tunarudi tena na kazi mpya, achana na huyu.
ya bwana kazi mpya nahisi ni msimu wa 4 wa mchongo. Umeona ya Mainda ndani, Maswala ndani. Kiufupi tu ni mambo ni mengi. Ila mnamo kuna sehemu atakatika. Kwa mtaona kiuno kitakuwa kigumu kile kile kama cha zamani au kimebadilika. Ila naona mabadiliko ni mengi bwana. Thank you so much guys. Bye.
Bye.